Leo nimekuandalia somo fupi tu, jinsi ya kujitangaza na kujiongezea fursa. Wengi tunashindwa katika hivi vitu 10. Tambua thamani yako, personal branding. Kitu cha pili, kuwa na uwepo mkubwa mtandaoni, digital presence. Na kitu cha tatu, jenga mtandao wa watu muhimu, networking. Kitu cha nne, onyesha ujuzi wako kupitia maudhui, content creation. Tano, toa huduma za bure awali, give value first. Sita, omba ushirikiano, collaborations and partnership. Saba, kuwa mtaalam katika eneo moja, become a nice expert katika engo moja. Tumia matangazo ya kulipia, paid ads. Moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya watu kuto kujulikana ama kuonekana juu ya nafasi zao ni kuto kujitangaza na hatimaye kushindwa kujiongezea fursa. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kujitangaza na kujiongezea fursa. Ili wewe kujiongezea fursa ama kujitangaza, unatakiwa moja, utambue thamani yako, personal branding. Eleza weledi wako kwa undani. Fahamu kile ambacho unakifanya vizuri na jinsi ya kusaidia wengine. Tengeneza taarifa fupi kuhusu wewe. Hii inaitwa elevator pitch. Mfano, mimi ni Kukwaja Kilaja, mtaalamu wa maendeleo ya jamii na kocha wa ukuaji binafsi. Nasaidia watu na jamii kufikia malengo yao kupitia mafunzo, miradi ya kijamii na filamu za waraka. Mbili, kuwa na uwepo mkubwa mtandaoni, digital presence. Mitandao hiyo ni kama LinkedIn, Instagram na Facebook, TikTok, YouTube. Sasa kwenye LinkedIn unaweza ukawa unafanya nini? Ungana na wataalamu, shiriki maarifa na weka uzoefu wako katika akaunti yako. Kwenye Instagram na Facebook, hapa unaweza ukafanya hivi: onyesha kazi zako kwa picha, video na live session, kwa maana ya kuruka moja kwa moja. Kwenye TikTok, fanya video fupi za elimu au ushauri. Kwenye YouTube, fundisha kupitia video ndefu. Na njia ya tatu ya wewe kujitangaza na kuongeza fursa, jenga mtandao wa watu muhimu, networking. Hapa ni sehemu ambayo wengi sana huwa wanaisahau, wanashindwa kuelewa kwamba networking ni moja kati ya kitu muhimu kwenye kufanikisha wao kufika sehemu. Jiunge na makundi ya wataalamu kwenye WhatsApp, Telegram au LinkedIn. Hudhuria mikutano na washa, networking events, webinars na seminars. Shirikiana na watu maarufu au wenye ushawishi, collaboration kwenye vitu mbalimbali. Na nne, onyesha ujuzi wako kupitia maudhui, content creation, lakini watu wamekuwa hawafanyi, na ni moja kati ya sababu inayowafanya wasikue wala kutangaza fursa zao. Natakiwa mtu andika makala au ebook kuhusu uongozi, biashara au ukuaji wa binafsi. Tengeneza podcast, shiriki mawazo ya uzoefu wako, onyesha mafanikio ya watu uliowasaidia, toa huduma za bure awali. Give your value first. Watu wengi tunataka kufanikiwa, lakini tunasahau kipengele cha kutoa huduma bure, kwa maana ya kwamba juu ya kitu ambacho unakuwa unakifahamu, kuwafundisha wengine, kuwasaidia wengine bure bila kutarajia malipo yoyote, ni moja kati ya kujitangaza na kujiongezea fursa. Toa consultation ya bure au semina fupi. Shirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs au shule kutoa elimu, na tumia ushuhuda wa waliopata msaada wako kukuza jina lako huko mitandaoni. Omba ushirikiano, collaboration and partnerships. Hii ni njia ya sita ya jinsi wewe unaweza kujitangaza na kujiongezea fursa. Fanya kazi na kampuni, taasisi au watu maarufu. Shirikiana na vyombo vya habari au bloggers kukuza jina lako. Na njia ya saba, kuwa mtaalamu katika eneo moja, become a niche expert. Jenga jina kwenye eneo maalum, mfano life coaching, business branding, community development. Tumia ujuzi wako kutatua matatizo ya watu au jamii. Ujuzi huo huo ulionao utumie kwenye kutatua matatizo ya watu au jamii kwa ujumla. Na njia ya nane ya wewe kutengenezea fursa ama kujitangaza, tumia matangazo ya kulipia, paid ads. Tumia Facebook ads, Instagram ads, YouTube ads, Google ads kufikia watu zaidi. Lenga watu wa eneo maalum au wenye maslahi maalum.
Na njia ya tisa, omba maoni na marejeo, testimonials and reviews. Uliza wateja au watu uliowasaidia wakuandikie reviews au ushuhuda. Weka ushuhuda kwenye mitandao yako ya kijamii au tovuti. Hii itasaidia mtu mwingine akija ataona, atataka, atatamani, atakuwa na shauku ya wewe umsaidie. Na njia ya 10, kuwa na ukakamavu, persistence and consistency. Endelea kujifunza na kuboresha huduma yako. Kuwa mvumilivu, mafanikio yatakuja tu. Mafanikio yanahitaji muda. Leo nimekuandalia somo fupi tu, jinsi ya kujitangaza na kujiongezea fursa. Wengi tunashindwa katika hivi vitu 10.